Karibuni katika Ikulu ya jijini Dar es Salaam. Kama mnavyoona, lile jengo ni la tangu enzi ya karne ya 19, na marais wote wa awamu za hapa waliongoza hapa nchini Tanzania walikuwa hapa. Kabla tuja kupelekeni Chamwino Dodoma, ambapo ndio ufunguzi rasmi unafanyika, hebu kidogo tujue yaliyojiri ndani ya Ikulu ya jiji la Dar es Salaam. Ni kwenye karne ya 18 sasa pakiitwa Dar es Salaam, ila mwanzo hasa maeneo mengi panapoonekana ni mjini palikuwa pakiitwa Mzizima. Familia ya Tambaza asili yao ni Washomvi na ni watu wenye asili ya pwani ya Dar es Salaam, kuanzia Kimbiji, Mbwamaji, Mji Mwema, Kibada, Kigamboni, Magogoni pamoja na Upanga, Msasani, Kunduchi, Ununio, Mbweni hadi Bagamoyo. Waliokuwa wakikaa kwenye uga wote huo ndio wakiitwa Washomvi, ambao walikuja kutoka Persia, Iran, kuanzisha biashara ya chumvi, na hivyo neno chumvi lilitokana na neno shomvi. Hawa ni tofauti na Wazaramo. Shomvula Ali Shomvula Haji ndiyo alikuwa na eneo kubwa na watoto takriban 9. Mtoto wa kwanza ambaye akiitwa Kitembe ndiyo akahamia Magogoni, ambapo ndipo palipojengwa Ikulu ya Dar es Salaam. Mzee Abdallah Muhammad Tambaza ni miongoni mwa vitukuu ambao wazee wake walikuwa wakimiliki eneo kubwa la ardhi, ikiwemo pale palipojengwa Ikulu.
Nyumba ilikuwa hakuna nyumba, zilikuwa nyumba za makuti za vijiji kama kawaida, vijiji kama kawaida, lakini kulikuwa na civilization. Huwezi kusema tu kijiji cha hivi, kwa sababu pale walikaa watu, kulikuwa na kuna makadhi, kuna misikiti, kuna makaburi yako pale Central Establishment, pale utumishi, kuna makaburi ya asili ya watu wa pale. Hapo pale ndani ya jumba la serikali utumishi Central Establishment kuna makaburi yamejengewa hivi, kuna porcelain zile sahani nini ya kizamani yana makarne mengi nyuma. Kwa hiyo hiyo ni ushahidi tosha kwamba kulikuwa na watu wanaishi pale.
Said Majid ambaye alikuwa mtawala Zanzibar na si Tanganyika aliwasili Mzizima kwa lengo la kueneza dini ya Kiislamu. Kwa wakati huo kuliandaliwa mkutano mkubwa Istanbul, Uturuki, ulioshirikisha wanazuoni mbalimbali, huku wakikubaliana kila mmoja akajenge kituo cha kusambaza Uislamu. Ndipo Said Majid akaenda Mzizima na akakutana na familia kina Mzee Tambaza kutaka eneo la kujenga kituo hicho.
Alinunua kwa wenyeji hivi hivi tu. Sasa tutasema alinunua vipi? Mbona hakuna dokumenti yote kule Ikulu inasema nini? Hakukuwa na wizara ya ardhi wala nini, labda waliandikiana huko wala nini. Fikiri waliingia mikataba tu ya hivi na nini na nini, akachukua basi, nachukua tu. Basi akajenga ile, akaleta watu wengi sana, wataalamu kutoka nje ya eneo hili, kajenga watu kutoka, wametoka Uturuki, wametoka Irani, wametoka wapi. Ndo nyumba ya kwanza kubwa kujenga hapa, ikiwa ya kuna nini. Na kajenga hiyo, akajenga na Ocean Road, ulikuwa msikiti wa Ijumaa mkubwa. Eneo lile tunaloliona lile pale, kipande kile tu kile cha Garden Avenue kile na nini na nini, kulikuwa na misikiti kama 40 hivi na vitu vingine. Otherwise kulikuwa na nyumba tu za makuti na udongo na nini, kama kijiji chochote unachokijua, wanakaa watu na hivi na hivi, wakiuza na kununua na kuvua na hivi na hivi na hivi. Sasa Said Majid aliponunua hiyo, ndio akaja na hilo jina lake hilo, akasema hapa ni Daru Salaam, sehemu ya amani, eneo la amani, bandari yenye usalama. Kutoka kwenye eneo, kutoka kwenye jina lililokuwa la zamani likiitwa Mzizima. Mzizima ni mahali volatile, unaweza kusema mahali vibrant, mahali neno zizima, zizimi inatokana baridi, patetemeshi, pa hivi, panatisha, pana wanyama wakali, simba, chui, walikuwepo. Ni pori pori, usiona mtasema bwana kule mjini kutakuwa na simba, likaa wapi? Ndio ilikuwa hivyo, ilikuwa mji kama unaojua wewe mji wote mwingine. Kwa hiyo kulikuwa na simba na hivi mapori na wahuni pia walikuwepo, wahuni labda wakinyang'anya watu mahali hivi kuliko kaba na hivi kama kawaida. Sasa hapa watu wakapaita Mzizima, huko ukaenda kuna watu janja janja kuna zizimi.
Unaona bwana, au unaweza kuita maji iliyopoa. Sasa yeye akaja na jina lake hilo akaita Dar es Salaam.
Said Majid akafanikiwa kujenga kituo hicho ambacho kilitumika kutoa elimu, huku makazi yake yakiwa lile jengo la maeneo ya Forodhani. Eneo hilo lilipokuja kutawaliwa na Wajerumani, wakabadili matumizi ya jengo na maeneo yote yaliyozunguka pahala hapo. Hata hivyo, taswira ya nje ya Ikulu iko vile vile tangu enzi za Said Majid.
Bahati nzuri hawa wenzetu Wajerumani na Waingereza wakiheshimu sana graveyards, hawakuwa wamepreserve, hawakuwa na tabia hizi za kuchimbua chimbua makaburi, tupite barabara makaburi sijui fanye nini. Wakikuta sehemu kama hizo wana nani. Na leo ndio maana unasikia magofu ya Kilwa, magofu ya Bagamoyo, magofu ya Lindi, magofu ya wapi, Mafia, unakuta vitu kama hivyo. Hawakuwa na tabia hizo.
Mwaka 61 wakati wa uhuru wa Tanganyika, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na mkewe Mama Maria Nyerere wakajikuta wanaingia Ikulu saa 6 za usiku, ambapo ndipo pakawa makazi na ofisi yao. Tunaweza kusema mke wa kwanza wa kiongozi Mwafrika kuingia Ikulu ni Mama Maria Nyerere. Kabla ya kuingia, aliandaliwa na mke wa gavana akiwa na hisia kuwa kuna mambo Mama Maria hayafahamu, kama namna ya kukaa meza ya kula, jinsi ya kutumia kisu na umma na kucheza dansi. Hata hivyo, mbali na hayo, huenda kukawa hakuna tukio zito zaidi kutokea katika maisha ya Mama Maria kama la mwaka 68, ambalo baadhi ya maofisa wa serikali walidaiwa kula njama za kuipindua serikali ya Mwalimu Nyerere. Na hii inadhihirishwa kutokana na maelezo yake na namna ambavyo anakumbuka tukio hilo vyema akiwa mke wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na namna wake wa viongozi akiwemo Mama Sofia Kawawa walivyohangaika siku hiyo.
Sasa kama siku ile ya nini walipotaka kupindua serikali, sasa niko kwenye passage, sasa nakimbia nikisema kwamba au nikamwamshe Paula kwanza tusaidiane. Niko hapo kwenye passage nakimbia na mwenyewe nakimbia, yule nani pacha wangu amekwisha ondoka, nakimbia au niende nikaamshe mama na mama mkwe walikuwa bado wako pale, nikakimbia niende kule, nakimbia tena au niende nikanini au niende nikanini. Lakini baada ya hapo nilitulia. Kwa maana sasa nilipoweza kufanya ni watoto nitawapeleka mahali fulani na sijui watu gani nitawapeleka mahali fulani. Nikarudi tena mjini. Nimebadilisha motokaa sasa, nakwenda naangalia hali ya mji jinsi ilivyo. Nakuta watu wanafanya routing na nini, hao wanafanya hivi, wanafanya hivi. Tunarudi Ikulu sasa, yule aliye nini yani yule wa ulinzi sasa nini hii nini hii sasa wanapozungumza pale na nini sijui wamekwenda wapi, mimi nawasikiliza. Marehemu Boke Mnanga, kwa maana yeye alikuwa askari, alikuwa askari, yeye akajifanya yuko upande wa askari. Alafu sasa katika kuangalia hivi tunatizamana na mzee na uso kwa uso, kwa maana ndiye aliyekuja kuwachukua marehemu mzee na uso kwa uso. Alafu wote tunajifanya kama nini hii, hatuelewani. Sasa najaribu kumtafuta sasa nione kama nimuulize wale wako wapi. Sasa nikaenda kwa nani, kwa marehemu Sofia. Sofia vipi? Anasema na mimi nini? Acha niyaseme watu na Watanzania nao wasikie. Mimi walikuja kumchukua hapa upesi upesi wakaenda. Oh. Sasa wana nini? Walikuja nini? Huko nimekwisha peleka watoto wangu huko, nimekwenda niwaficha huko. Sasa wanamkuta Sofia amekaa kwenye ngazi.
Sofia Kawawa.
Amekaa kwenye ngazi. Wewe mngoni wewe, kama yuko wapi? Anasema shenzi nyinyi. Washenzi nyinyi. Nyinyi ndio niulize mume wangu mmempeleka wapi alafu mnanikuja. Anasema kwenda huko nyinyi wapumbavu. Wakaenda wakamtafuta huko juu, sio wakamkosa, wakaondoka.
Na mimi nimesimama na ushungi wangu, na ushungi wangu. Sasa nasema lakini tumekwenda Ikulu. Mimi nilikuwa najiona ni mtu mzima, nimekomaa. Sasa yale mengine yale nilikuwa naona ya kawaida tu.
Almaarufu kwa jina la Mzee Ruhusa, na ndiye aliyechukua kijiti kutoka kwa baba wa taifa. Ni miongoni mwa viongozi wa juu wanaojulikana kwa kupenda kufanya mazoezi ya kutembea, na hilo analitekeleza hadi sasa akiwa na umri wa miaka 98. Ikija kwenye kuzungumza lugha adhimu ya Kiswahili, wala usiseme, ndio utatamani umsikilize kutwa kucha. Wakati akiwa madarakani, dunia ilikuwa inapitia mabadiliko makubwa. Hivyo aliruhusu mageuzi makubwa kiuchumi, kisiasa na kijamii, ambayo ndiyo yakampa jina la Mzee Ruhusa. Baadhi ya mageuzi hayo ni pamoja na kurejesha mfumo wa siasa wa vyama vingi pamoja na kuruhusu uchumi huria. Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi alipewa hadhari na Mwalimu Nyerere kuwa, Hassan, hawa watu wanaotaka uraisi, Mungu awape, uraisi si mzuri kama watu wanavyodhani. Basi naam, kuingiza tu mguu, mtikisiko aliopata mwanzoni hatousahau.
Mojawapo ya kazi zangu ilikuwa kuwadhibiti au niseme kufahamiana nao wale watu waliozuka ghafula wakataka tuwe na nini, serikali tatu. Serikali tatu ikasema hapa, serikali tatu ikasema wapi Dodoma, ikawa shindo la kikundi cha watu si wadogo, wanataka serikali tatu. Hilo lilinisitua na lilinipa tabu na lilinyima usingizi kwa siku fulani, kwa sababu sikupenda mie. Jana nimekuja hapa, leo nataka serikali tatu. Niliweka nadhiri ya hili, nikifika nifanye hayo. Na vile vile mimi ni mkuu wa chama cha CCM na nimechaguliwa katika nafasi hii. Sikuwa tena nifike hapa nianze kufanya yangu, nifanye yale ambayo CCM wanayataka na mimi ninayapenda.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, Kanali Mashauri ndiyo amekuwa mwanamke wa kwanza kuwa mpambe wa rais. Mpambe huyo hadi sasa anaendelea chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Meja Jenerali Salum Boma ndiye alikuwa mpambe wa pili tangu kupatikana kwa uhuru kuanzia mwaka 73 hadi 77. Wakati huo Meja Jenerali Boma ambaye alihudumu chini ya Mwalimu Nyerere alikuwa na cheo cha Luteni Kanali. Wengi huwaona wapambe hao wakiweka sura za kazi, lakini nao pia hufanya na kufuatilia maskhara ya viongozi wao. Tukizungumzia maskhara, hata viongozi hufanya uchepe na watumishi wao.
Mwalimu si mwelezeji, mwalimu ni baba, mwalimu ni mlezi, mwalimu ni ana masifa mengi sana mazuri ambayo yanamfanya mtu yoyote aliye karibu naye ajisikie yuko nyumbani. Ile hofu ya unasahau, tena usipojiangalia unaweza kusahau labda kwamba huyu ni labda ni ndiye huyu mkuu wa nchi, kwa sababu ni mtu ambaye hata wale kwa mfano kama pale Ikulu nichukulie kama karibu wengi wa karibu watumishi wale alikuwa anajua kwa majina ya mwanzo. Kwa hiyo kama Msasani kule kulikuwa na wasaidizi wale, kuna wengine walikuwa Simba, wengine walikuwa Yanga, na alikuwa anajua yupi ni Simba na yupi ni Yanga. Kwa mfano kama katika mechi hiyo imechezwa, labda kama Simba imefungwa, sasa wale wale Simba anaona kuna kijana mmoja, si sema kama ameshastaafu, naye alikuwa akiitwa Idi, alikuwa wakati huo alikuwa kama mdogo mdogo kidogo. Basi yake Wengine wale ambao ni timu tofauti huwa wanacheka, wanamwambia, mwalimu leo Idi leo hali yake si nzuri. Basi asina mwalimu kweli akimwona anamwambia, vipi Idi, vipi bana, nasikia leo mambo sio mazuri. Kwa mwalimu alikuwa mcheshi na mtani sana.
Ubunifu kwenye mambo tofauti ikiwemo ujenzi, lakini pia kwenye mawasiliano limekuwepo Ikulu tangu enzi. Katika kuimarisha namna ya kutoa habari kwa wananchi na viongozi mbalimbali, kumekuwa na mabadiliko, ila awamu ya tatu ndipo kurugenzi ya mawasiliano Ikulu na vitengo vya maafisa habari katika wizara zote zilianzishwa. Awamu zote za mwanzo zilikuwa na mwandishi wa rais, yani press secretary. Ila Balozi John Kalage, ambaye kabla kuwa balozi wa Uingereza aliteuliwa na Rais Mkapa kuwa msaidizi wa rais katika masuala ya mambo ya nje, akajikuta baadaye akiwa mkurugenzi wa kwanza wa mawasiliano Ikulu.
Afisa ambaye alikuwa anashughulika na habari wakati ule alikuwa anaitwa press secretary Bwana Geoffrey Nkulu, na tuliteuliwa siku moja, yeye akiwa amekuja kama press secretary wa rais na mimi kama afisa wa kumsaidia rais mambo ya nje. Alafu tukaenda hivyo hivyo na mwenzetu kwa bahati mbaya akatangulia mbele za haki. Kwa hiyo ile nafasi ikabaki wazi. So wakati inabaki wazi ndio rais akasema, hebu nisaidie tufanye nini kipya ambacho kinaweza kikatusaidia katika upande wa habari. Tatizo nadhani serikali wakati ule ilikuwa inafanya mageuzi mengi, reforms nyingi za uchumi za nini, lakini zilikuwa kama vile hazisikiki kwa wananchi. Kwa hiyo tukatafuta wataalamu wakatusaidia katika kutengeneza muundo, ndio ikaja wazo kwamba siku hizi ofisi nyingi za juu zinakuwa na idara ya mawasiliano. Ni kitu ambacho ni kipana zaidi na kutoa tu habari. Ni lazima umma ujisikie kwamba mawasiliano na wanasikilizwa. Kwa hiyo ni dhana kidogo pana. Kwa hivyo najisikia fahari kwamba nilikuwa sehemu ya kumsaidia Rais Mkapa kutengeneza hizo idara za mawasiliano ambazo sasa hivi ndio zipo kwenye kila idara ya serikali.
Katika shughuli zote za mawasiliano, bila shaka waandishi wa habari hawakosekani, na waandishi wengi waliopita na wa sasa wamekuwa wanaandika taarifa mbalimbali za Ikulu. Bwana Hamza Kasongo, mwandishi nguli, amekuwepo tangu enzi za Mwalimu Nyerere. Na licha ya kwamba zamani Mwalimu akifanya mikutano na waandishi wa habari kwa Kiingereza, ila Bwana Kasongo kwa ujanja ujanja walionao waandishi akafanikiwa kumshawishi Mwalimu kuhojiwa kwa Kiswahili. Ikulu ina mambo yake na mavazi yake pia.
Kulikuwa hakuna mavazi, lakini tofauti ya siku hizi na zamani, siku hizi zamani tulikuwa watanashati wengi, wenye kuvaa tai walikuwepo, wenye kuvaa suruali za kupandisha zile wanavaa, kaptura walikuwa hawapo, kulikuwa hakuna mvaa kaptura. Kwa hiyo tulikuwa na watanashati, na kama vile ukienda sasa ukitwa Ikulu, basi ndio utanashati unazidi tena. Kama ulikuwa na tai ya kubana unavaa, lakini mimi nilikuwa sivai tai, na kwa hakika wachache sana walikuwa wanavaa tai. Na wale wengine wageni kutoka nchi za nje nao ndio walikuwa wanakwenda na makoti hasa, kwa sababu wanakwenda Ikulu. Wao walikuwa wanakwenda pale kwa tahadhari kubwa zaidi, kwa itifaki ya amani kuliko sisi.
Alianzia mwaka wa mwisho wa Rais mstaafu Mwinyi, akaendelea miaka 10 ya Rais mstaafu Mkapa, na pia alihudumu chini ya Rais mstaafu Kikwete kabla ya kumteua kuwa balozi Geneva. Wakati Balozi Martin Lumbanga anateuliwa, nafasi yake ilikuwa ikijulikana kwa Kiingereza Chief Secretary, na hivyo ikawa inamghasi Mheshimiwa Mwinyi na kuhoji kwa nini wasifikirie cheo hicho kwa lugha ya Kiswahili. Hivyo basi baadaye ikakubalika kiitwe KMK, yani Katibu Mkuu Kiongozi. Unaweza kusema Balozi Lumbanga alikuwa mtata sana, ila kwa wengi wanamkubali kuwa alikuwa mwenye msimamo na akiliamini jambo huna la kumfanya. Akidiriki kumwambia kiongozi wazi wazi bila woga, japo mwingine huweza kutafsiri kama ni mvutano.
Kuna nyakati tulikuwa tuna mivutano. Tatizo langu mimi ni bureaucrat per se.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaweza kusema nilikuwa napambana na wakuu wangu tangu wakati wa Mzee Mwinyi na baadaye Rais Mkapa na hata baadaye Kikwete ambaye nilifanya naye pale kwa muda wa kama miezi miwili hiyo. Kwenye vitu vya principles, mimi siku zote naweza kusema nilikuwa mkaidi na kuwaambia wanasiasa kwamba look, sheria, kanuni na taratibu zinasema hivi, hatuwezi tukafanya haya mnayotaka nyinyi. Nina bahati moja kwamba Mzee Mwinyi aliniamini sana na alikuwa ananisikiliza kwa mambo mengi, na vivyo hivyo ikatokea kwamba hata marehemu Mkapa aliniamini sana na alikuwa ananisikiliza kwa mengi. Machache machache anaweza kuwa na maamuzi wake, huwezi kumbadilisha, lakini in the majority of cases ulikuwa unamshauri anakubali. Sasa hiyo ni tabia ambayo nilikuwa nayo, na kwa kweli naweza nikasema marais wote niliofanya nao kazi na mawaziri wengi nilikuwa nao wengi tu, kwa sababu kama maliasili nilifanya kazi kwa miaka 10 pale na mawaziri 8. Kwa hiyo unaweza kaona mabadiliko ya wanasiasa, lakini mimi nilibakia pale kama katibu mkuu, lakini wote walikuwa na heshima kwangu, ingawa nilikuwa na ukaidi hako, lakini walikuja kuona kwamba kalikuwa kana uzuri wake. Na bahati nzuri mimi nilikuwa si muoga, mpaka wengine, kwa mfano mawaziri, wakati wa break za vikao vya baraza la mawaziri unakuta wamekaa kwenye sessions zao, wanasema huyu katibu mkuu huyo kiongozi ni jeuri huyo, anaweza kumjibu hivi rais na nini. Sasa mimi sikuwa nachukulia kama hiyo ni offense. Mimi nilikuwa naona ni kazi yangu kutoa ushauri. Rais ultimately atafanya maamuzi. Akikataa yale ninayomshauri, mimi next time nitamshauri tena vivyo hivyo na hivyo. Sasa baadaye, kwa sababu yeye ni binadamu, atagundua kwamba yule bwana alinishauri hivi nikakataa, nikafanya hivi, mambo yakaniharibikia, mara ya pili, mara ya tatu, hatarudia kosa lile. Na hilo mimi nililishika kwa nguvu zangu zote, kwamba nisiwe na uoga katika kushauri kitu ambacho nadhani rais wa nchi anatakiwa akiamue kwa manufaa yetu sote. Lakini mwisho wa siku kama rais akasema pamoja na ushauri wako, lakini mimi uamuzi wangu ni huu, mimi ndio nitakuwa wa kwanza kusimamia utekelezaji wa uamuzi ule wa rais. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba lazima ukiwa katibu mkuu au katibu mkuu kiongozi, lazima ujue mipaka yako. Vinginevyo mtakosana.
Nyota njema huonekana asubuhi. Katika miaka ya 73-74 aliingia Ikulu kwa mara ya kwanza akiwa kiongozi wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Mlimani, ambapo kwa wakati huo unakuwa kiongozi wa Mlimani, Muhimbili na Morogoro College of Agriculture na sio Mzumbe ya sasa. Hata hivyo, kuingia kwake Ikulu kwa mara ya kwanza ni kwa kitahanani baada ya mwanafunzi au wanafunzi waliomwandika vibaya aliyekuwa waziri mkuu Mzee Rashid Kawawa kwenye ubao wa chuo. Kiongozi huyo wa chuo baadaye akaja kuwa rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Muda alioshika wadhifa huo katika Ikulu ya Dar es Salaam alifanikiwa kuipanua kwa kujenga ukumbi unaopokea wageni chungu nzima.
Mimi nadhani kitu kikubwa tu pale kwa Ikulu ni ule uamuzi wa kujenga ule ukumbi ule. Kwa sababu nilimpokea Rais Bush pale. Tukatumia hiki maana inaitwa banquet hall. Nikachumba kadogo, mnaalika watu wengi, wengi wanakaa huko nje, mmetengeneza mahema. Sasa mtu anapopata kadi njoo kwenye reception ya Rais Bush anapata excitement. Akija kule wala hamuoni. Tumempokea Obama pale. Kana Luhanja kama bwana, nadhani hapa tujenge a multi-purpose function hall. Mimi mawazo yangu wakati ule ilikuwa kwamba tungeijenga huku ambako huku tunakoingia sasa hivi sio wanakuita, lakini actually Ikulu pale mbele ni kutokea kule baharini. Kule ndio mbele. Huku ambako tumezoea kuingia huku ndio nyuma. Ona. Basi nasema nilidhani nitaka mimi wajenge kule. Lakini wao wakatengeneza plan ya kujenga kule nyuma kule, kwa sababu kule nyuma ndio ilikuwa sehemu ya Ya huduma. Kwa na petrol station pale, kukawa na vitu vingi vilikuwepo pale. Lakini nadhani the petrol station wakaihamisha, nadhani sio wamehamisha PSU hapo. Kwa hiyo ikawa pale ni. Kwa hiyo ndio ile nikasema na lazima tujenge. Alafu sasa wakauamuzi wakati nikatoa kidogo nilifoka foka hivi. Lakini wakaniambia tu mzee, wewe ulituagiza sisi tujenge multi-purpose function hall. Hiyo kazi tuachie sisi. Hiyo kazi wewe tuachie sisi. Alafu baada ile kukamilika ndio utakuja kutuambia kama tulikuwa na mawazo mazuri ama mawazo yetu hayakuwa mazuri. Kwa hiyo that's it. Kwa hiyo ndio ikawa waka design ile, alafu nikawa nimekuwa impressed kweli. Kwa sababu unaweza maana ile unatembea kutokea huku juu Ikulu, unashuka ile ngazi pale kwenye ule mbuyu ule, unakwenda kwenye ile hall. Ama unaweza ukadrive. Kwa hiyo yani nikawa na mimi nimekuwa mesmerized kwa lugha ya Kiingereza, yani yeah, the thinking that went into it. Na wakatengeneza sasa kule nyuma, Kule nyuma kwamba kwa sababu itakuwa ni function hall, basi kule nyuma ndio unaona kule nyuma wametengeneza sasa, wameweka, pametengenezwa uwanja, pamepigwa na lami, kwa magari yanatua pale, unaona. Na kwa hiyo tulipokuwa tunapokea wageni wetu, tunapokea kule. Kwa hiyo hiyo kweli nadhani ni moja ya kitu ambacho nadhani nilifanya uamuzi uliokuwa mzuri. Uamuzi uliokuwa mzuri kwamba sasa kipata mgeni, mkiwaalika watu kama juzi amekuja Kamala Harris, umealikwa watu pale, watu wote wanamuona yule mgeni. Lakini wakati ule mpaka na sasa tulikuwa tunafanya kwa sababu ile brass band inakaa huku nyuma kutoka pale banquet hall, mkimaliza kula naye mnatoka naye nje pale kuja kugagua bendi, ndio watu wanamuona, ala, ndio kumbe yule ndio Obama yule, ndivyo anavyofanana hivi.
Kuna simulizi nyingi kutoka Ikulu ya Dar es Salaam. Ila sasa kama nilivyoahidi awali, tunaanza ukurasa mpya, Ikulu ya Chamwino Dodoma. Maono ya serikali kuwa makao makuu Dodoma ni tangu enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo yalianza taratibu kwa vijiji vya ujamaa mpaka kuanzisha ikulu ndogo Dodoma. Haikuwa safari nyepesi. Mwenyekiti wa Chamwino kwa muda wa miaka 25 ambaye sasa ni diwani Bwana Joseph Maguo Seganje anakumbuka namna mchakato huu mpya ulivyoanza.
Awamu ya tano. Nadhani ndio hii Ikulu na hili eneo bahati nzuri limetwaliwa na mimi nikiwa mwenyekiti wa kijiji. Cha kwanza walichofanya, tuliitwa viongozi wote, na tulipoitwa viongozi tukiwa na mkurugenzi wa TBA akasema azma ya serikali ya awamu ya tano inataka sasa kuhamia rasmi Dodoma, na hili eneo la baba wa taifa ni dogo, na hiyo serikali ya awamu ya tano ilikuwa ikiongozwa na Mzee Magufuli na Mama Samia, ndio waliofanya haya. Na mimi nasema kwamba hata mama anavyofanya, maana ile awamu ya tano ni yeye mwenyewe na mwenzake ndio walioifanya. Kwa hiyo akatueleza wa sisi viongozi tukaipokea, lakini walichofanya wakasema ni vizuri mshirikishe wananchi. Tukaanza kufanya mikutano. Cha kwanza kama mwenyekiti wa kijiji tulianza na serikali ya kijiji ikatambua, na baadaye tukaita mkutano wa wananchi kwamba sasa azma ya serikali yetu ya awamu ya tano inayoongozwa na Mzee Magufuli na mama yetu Mama Samia, wao wameamua kuhamia Dodoma. Lakini kwa hili eneo ambalo baba wa taifa lilianzisha ni dogo, kwa wakati huo ilikuwa ni ikulu, lakini haikuwa ikulu kamili. Sasa wanataka kuhamia. Kwa kweli wananchi waliipokea kwa mikono miwili, na ndipo baada ya elimu ile kuwaelimisha, wakaja wataalamu mbalimbali kwamba hii ardhi yenu haitachukuliwa hivi hivi, itakuwa na namna ya fidia. Kwanza kutakuwa na usumbufu wa mtu atalipwa, lakini la pili kwenye ardhi ile tutaangalia ina maendelezo ya vitu gani. Kama umepanda miti, umejenga nyumba, yani maendelezo yale uliyoyafanya yote yatafidiwa na ile ardhi yako itafidiwa.
Katika ubunifu wa jengo jipya la Ikulu Dodoma, mambo mengi yalizingatiwa, ila kubwa zaidi ni kujenga kama ilivyo Ikulu ya Dar es Salaam kwa maana ya muonekano. Mradi huu ambao ukubwa wake ni ekari 1325 na mzunguko kwenye mipaka ya eneo la mradi ni kilomita 9.7 umetekelezwa kwa muda wa miezi 30. Hata hivyo, tofauti kidogo na ilivyo Ikulu ya Dar es Salaam, ya Dodoma imejengwa na wazawa.
Tarehe 12 mwezi wa pili 2020 ujenzi wa jengo jipya ulianza, kwa maana ya kuanza kuchimba msingi. Baadaye tumeendelea mpaka sasa hivi, sasa liko katika hatua ya ufunguzi. Mkandarasi ni Suma JKT na mshauri ni TBA. Kazi hii ya wafanyakazi wale wa chini ilifanywa na wananchi wa hapa wanaozunguka eneo la Chamwino. Na niseme tu ujenzi huu umefanywa na Watanzania. Ni fahari kubwa sana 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 ukilinganisha na jengo lililojengwa Dar es Salaam lililojengwa enzi za mkoloni. Ingawa Watanzania walitumika katika kazi ndogo ndogo za kubeba mchanga, simenti, kwa hapa tulitumia wakazi wa eneo linalotuzunguka.
Na hii sasa ndio jengo la Ikulu ya Chamwino. Maono ya kujenga ikulu hii yalikuwa ni ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hata hivyo, kila rais aliyoingia kwa kila awamu alijitahidi kuujenga mji huu wa Chamwino kwa mji wa serikali, na kwa kiwango kikubwa wamefanikiwa. Lakini hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu amefanikiwa kutekeleza, na hii ndio hali jengo limejengeka.